Ujue sasa kuna mtu amekaa tu mahali bana, hata bado hajaoga, itafika masaa ya 6 aoge, aende akapigwe tear gas huko hivyo Uhuru Gardens akijaribu ku occupy event ya Burna Boy. Na unajua nikiona vitu kama hizo majioni mazee ndabambika juu sana ndakuwa nashangaa. Mtu anaenda kuingia event ya Burna Boy kama hajalipa ticket. Huyu si mtu ako na kichwa mzuri. Hii event imekuwa marketed kama sisi watu wa Thika Road kumekuwa na billboard hapa hivi kutoka All Shops mpaka Roasters ya Mad Fun kutoka sijui last year November. So mtu angetaka kwenda show, hata useme usave chwani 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 kila siku, ungefika place ya kubuy ticket, but saa chana hiyo part si important. Usiki sasa Ubazenga ako na show yake pale hivyo Uhuru Gardens, na kitu mimi nashangaa ni Chris Kirwa Rada, kwani nyinyi na wase wenye mlipanga hiyo event ya Mad Fun? Okay, nimesema nimekuweka hapo mzee juu ni event organizer, but sijui kama uko ndani, achana kwa part. Namaanisha aje? Watu wenye walikaa chini na Burna Boy ama management ya Burna Boy ikawaambia Burna Boy ataperform na sound yake, ama Bazenga, mbona walikubali? Kwani sisi Kenya tuko at the mercy of Burna Boy? Kwani lazima Burna Boy akuje kutuperformia hapa hivi Kenya? Jujue sasa ndio Burna Boy akuje na sound yake, itafika mahali sasa akuje na audience yake, ifike mahali sasa mpaka akuje na Lagos. Unafika mahali unasikia tuko na Lagos night na tuko Nairobi, lakini hata ndio inakuanga hapa Roysambu, ukiachana kwa kapart. Sasa unasikia kitu mimi nashangaa ni unajua ndio Bazenga kuja na sound. Well, unaweza muelewa kwa sababu hapa hivi Kenya si mara moja ama mbili enye event organizers wameprove kukua wasembwakni. Bana, mtu anapanga event alafu mazee anakuja sijui nini nafanyika kwa event, mara sound haiko vizuri, sound haiko nini. So ujue huyu jamaa lazima kama na sound yake na pia ajaribu kufikishana penye Bien alifika. So unajua ile event fulani ya Trace huko hivyo TZ bana, Bien aliwafunika. Ni hiyo event ilikuwa mambo ya Eastern African, lakini bado kuna wase wa Nigeria walikuwa wamekaa ile kucheki cheki rada. So ujue Burna Boy akifuatilia event lazima ikuwe anajua that Bien alifunika na furthermore ani mabazenga wenye wako na ngoma moja ile itokaje African Star, My African Star baby. So juu ya masaa ingine kwa hiyo event ya Burna Boy lazima utaona Bien na pia Harmonize nimeona pia ametokelezea. Harmonize pia si wako na ile ngoma fulani yake sijui kainama kainuka. Lakini sasa we watu wenye mnaenda hiyo event bana, tafadhali kaa mbele. Kama hauna iPhone please kaa nyuma. Kaa mbele, record clear, panguza simu hapa nyuma na usipige makelele, acha Burna Boy aimbe bana. Sisi tunataka ku experience event live mazee kama watu wenye wako hapo hivyo bana. Big up, lakini watu wakwenda kuoccupy bana, mkipigwa tear gas ama mlale mteja, shauri yako. Mbona unataka kuharibia watu event wewe? Ujue sasa kuna mtu amekaa tu mahali bana, hata bado hajaoga, itafika masaa ya 6 aoge, aende akapigwe tear gas huko hivyo Uhuru Gardens akijaribu ku occupy event ya Burna Boy. Na unajua nikiona vitu kama hizo majioni mazee ndabambika juu sana ndakuwa nashangaa. Mtu anaenda kuingia event ya Burna Boy kama hajalipa ticket. Huyu si mtu ako na kichwa mzuri. Hii event imekuwa marketed kama sisi watu wa Thika Road kumekuwa na billboard hapa hivi kutoka All Shops mpaka Roasters ya Mad Fun kutoka sijui last year November. So mtu angetaka kwenda show, hata useme usave chwani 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 kila siku, ungefika place ya kubuy ticket, but saa chana hiyo part si important. Usiki sasa Ubazenga ako na show yake pale hivyo Uhuru Gardens.